Hiyo mtu haogopi katika matukio ambayo yanapelekea kwamba yeye awe katika mazingira ya wale ambao wanaoita watu kwenda motoni, au na yeye akawa ameitika katika moto, lakini anaogopa mazingira kwamba watu wanasokotwa. Hapa nasikia kiwanja hichi pana giningi, hapapitiki, pana giningi hapa. Kwa hiyo watu wanaogopa, lakini kimazingira, ulaika yad'una ila nnari, hao ndio wanaoita watu kwenda motoni. Kama mwanamke wamkuta amevaa nguo, kila kitu kinaonyesha, lakini anaogopa kupita kwa wahuni, wakati yeye mwenyewe muhuni. Sasa pana wahuni hapa watansokota, na we ni muhuni unasokota watu, huna habari. Na wewe ni muhuni unasokota watu, huna habari. Wenzio wanawasokota watu kwa kutumia magumi, maguvu. Wanatumia maguvu na magumi hivyo hivyo, na magumi watu wanapigwa tu. Ndio. Wanatumia maguvu, wanawasokota watu, wanaweka ngumi, wanaweka vitu vibaya vibaya vya madhara, wanaweza wakawachomeka kisu, wanaweza wakafanya lolote, wakawachukulia mali zao na wakafanyia mambo yao. Lakini ajue kwamba na mwanamke na yeye anapoamua kuvaa vazi ambalo ni tishio, vazi ambalo lina mvuto wa zinaa, na yeye amewasokota watu, na yeye ni mkhalifu vile vile, amewakamata watu, tena amewasokota vibaya, kawasokota akili zao, akawasokota na nyoyo zao, watu hawajitambui, wasema mzigo huo. Mzigo kweli, utachukua mzigo na motoni unakwenda. Na Mwenyezi Mungu aliutaja hivyo hivyo kwamba ni mzigo. Hizi lugha watu wanaona kama ni lugha tu za kubandika bandika, lakini na Mwenyezi Mungu ametaja kwamba ni mzigo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hatobeba mbebaji wa mzigo, atabeba labda kila mmoja atabeba mzigo wake, wala mbebaji hatobeba mzigo wa mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake. Mwenyezi Mungu anagogoteza, anasema wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, sisi hatumwadhibu mja mpaka tumpelekee ujumbe. Kwa hiyo kama maendeleo ya kuweza kuwasababisha watu kuogopa sehemu kama hizo za hatari hatari, ikiwa ndiyo vitishio, jamani hizo ni sehemu za hatari, sijui nani na nini, msifike huko tena. Zikatangazwa jamani, siku hizi kuna magonjwa hatari, kuna hivi, kuna watu wanapeana tahadhari mbalimbali, lakini hujasikia hata mmoja akasema jamani, tuacheni jamaa, kuna madhambi mabaya sana, Mwenyezi Mungu atatuangamiza kwa madhambi, atakwenda kututia motoni. Lakini jamani, kuna ugonjwa. Wakiulizwa watu ugonjwa gani? Kuna Ebola. Kwa hiyo Ebola imekuwa inatisha sana, lakini vikaazi vya watu kuwaita watu kwenda motoni, hivi vikaazi havitishi wala watu hawaogopi. Waweza kumkuta mtu amekaa katika baa, viti virefu, alewa, anasema na niwekee moja moto na niwekee nyingine baridi. Ala, wapenda moja moto moja baridi, eh? Basi utazikuta moto tupu huko na baridi hakuna. Thumma la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taarifa ya kutoa taarifa moja moja ya matukio moja moja kuhusu habari ya motoni, la yadhuquna fiha baradan wala sharaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawatoonja au vinywaji wala sehemu ya vinywaji hivyo vikawa vina ubaridi baridi, wala wenyewe hawatokaa sehemu za ubaridi. Ina maana watachezea joto tu la motoni. Sasa itakuwaje? Itakuwaje mambo kama haya? Sasa Mwenyezi Mungu anasema kama kuna kundi linawaita watu kwenda motoni, hata mwanamme bwana, umevaa suruali umeishusha makalioni, wewe ndio unawaita watu ende motoni hivyo hivyo. Mwanamme mzima umeishusha suruali umeiweka makalioni, makalio yanaonekana, ili uonekane kwamba wewe ndio kijana wa leo mayo. Majina yenu ya ajabu ajabu, mnaita kata K, Pamoja na kwamba kweli kata K, utajua kama kata K ni nini, vijana ndio kiriofu zao hizo, lakini kama tutaitafuta hiyo neno kata K haieleweki. Ni neno baya sana, ni neno chafu sana, ni neno ambalo halifai. Kwa hiyo vijana wameteremsha suruali makalioni, na hawa ndo tunawatarajia eti watakuwa maimamu hawa kwenye dini yetu, eti tunatarajia kwamba ndo watakuwa mashehe hawa, suruali zipo viunoni, tunatarajia ndo watakaooa hawa wake wawili watatu, eti watu wenyewe ndo hawa. Na mwanamke anajisifu na mume wangu, mume wenyewe ndo huyu, mume wenyewe na yeye mke. Kweli kweli huyu mume huyu. Sasa hali kama hii, ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, wallahu yad'u ila aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amesema moja kwa moja, wallahu yad'u ila aljanna, kama ilivyo ile ya kwanza, lakini hii tizame ilivyo moja kwa moja. Hakuona kwamba aweke kwamba pale alizungumza kwamba nyumba ya amani na nini, lakini hapa anazungumza moja kwa moja, wallahu yad'u ila aljanna wal maghfira biidhni, Mwenyezi Mungu anawaita watu wende peponi na msamaha kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo hasa leo, wallahi tunakwenda moja kwa moja katika mtiririko wa jambo maalumu kabisa. Tunataja moja kwa moja katika ukumbusho huu kukumbushana, tunakumbushana sifa za ufanyaji ibada au sifa za yule ambaye anastahiki kuabudiwa pamoja na ufanyaji ibada. Ndo sifa tunazozitaja na shurti ambazo za yule ambaye anayetakiwa kufanywa ibada na mfanyaji ibada. Shurti na sifa za ufanyaji ibada na mfanyaji ibada. Kwa hiyo katika moja katika shurti za ufanyaji ibada kwamba lazima mfanyaji ibada amjue nani anayetakiwa kufanyiwa ibada. Kuna watu humu makeke hawajamtambua nani anayetakiwa kufanyiwa ibada, na huwezi kumtambua nani anayetakiwa kufanyiwa ibada mpaka ukae katika mazingira ya kiibada, kwa maana upandishwe imani. Watu wapandishwe imani, wakishapandishwa imani zao watamuelewa nani ambaye anastahiki kufanyiwa ibada na nani ambaye anapaswa kufanyiwa ibada, na yeye yupi mtu gani ambaye anastahiki kuifanya hiyo ibada yenyewe. Kwa hiyo ina maana hapa lazima pawe na tafuto, pawe na mchakariko, pawe na mazunguko, pawe na ujuzi maalumu ya kumtafuta nani anayetakiwa kufanyiwa ibada. Kuna watu ibada zao washazipeleka kwenye miti, kuna watu ibada zao washazipeleka kwenye pango, kuna watu ibada zao washazipeleka kwa viumbe wanadamu, kuna watu ibada zao washazipeleka kwa viumbe majini, kuna watu wameshapeleka ibada zao sehemu mbali mbali, wala hazitarajiwi sehemu hizo kwamba kweli ni sehemu za ibada. Kuna watu wamepeleka ibada zao kwenye mapango, wamewachukua wao na watoto wao wakawapeleka kwenye mapango, wakasema shida zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi hana chuki kiasi hicho. Anachukia, lakini si kama watu watakuwa hawafanikiwi, labda wakenda wakamuomba mwingine watasikia radi. Wanaomba watu wanamaliza. Hakuna jambo linalomkera Mwenyezi Mungu kama ushirikina, lakini watu wanaomba mpaka wanamaliza kwenye ushirikina wao, na wengine hujihisi kwamba wamefanikiwa, na wanapofanikiwa husema mbona tunafanikiwa kama kweli Mungu hataki. Ndo kawaida ya watu wajinga, eh? Watu wajinga wanapofanya madhambi husema kama Mungu hataki mbona limekuwa, kama Mungu hataki mbona mimi nimepata nguvu mpaka nimemaliza.
Ingelikuwa Mungu hataki, mimi ningelikuwa na uwezo hata kuinua gilasi nkalewa. Kwa maana hata nilipofika nkawa nalewa, ina maana Mungu anataka. Hii ni kazi ya kumsingizia shetani, kumsingizia Mwenyezi Mungu. Hii ni kazi ya shetani kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Ukiona jambo baya unafanikiwa, halafu ukamsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ina maana umefanya jambo baya sana, kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Ni sera ya shetani hiyo. Jambo baya hata kama linakuwa, basi mfanyaji si Allah. Mfanyaji bado atakuwa yule mfanyaji, lakini Mwenyezi Mungu kaliachia tu. Lakini angelitaka kweli lisingekuwa, lakini Mwenyezi Mungu anamwachia kwa sababu wanadamu na majini tumeambiwa tuchague tunavyotaka. Lakini tunavyotaka sisi, atakavyotaka Mungu ndio itakuwa uzuri zaidi. Lakini tutakavyotaka sisi, asivyotaka Mungu itakuwa vibaya zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shetani ana kazi za kuwasababisha watu kuwapa kazi, na watu wakaingia katika kazi hiyo na wakaona kwamba hayo yanatengenea na kwao ikawa kama ni ibada. Innama ya'murukum bisui wal fahshai wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa hakika shetani ya'murukum bisui, anakuamrisheni maovu yote. Ina maana kwa Mwenyezi Mungu hakuna kuamrisha maovu. Hata kama maovu yameumbwa, lakini Mungu hakuamrisha maovu. Katika kuumbwa kwake ni mtihani tu. Hata kama mtu anafanya jambo la ovu au jambo ovu mpaka anamaliza lile jambo lake ovu, asifikirie kwamba alipata msaada kutoka kwa Mungu. Hapana. Mwenyezi Mungu hachangii mchango wake katika jambo ovu, huwa analiachia tu kama kwa mtihani kwa waja wake. Innama ya'murukum bisui, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo shetani anakuamrisheni mambo maovu, walfahshai, na mambo machafu, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsingizia Mwenyezi Mungu mambo ya uongo ambayo hamna taaluma nayo. Ikafika muda akasema mtu asema, huyu ndo tumemkumbuka, toka tumemkumbuka, huyu ndo mzee wetu tunamweleza shida zetu zote na shida hizi anafanikisha, ni mzee wa kijiji huyu. Kwa hiyo kuna watu wanategemea wazee wa vijiji katika vijiji vyao, kwamba wazee wa vijiji ndo wazee wenye busara, na busara zao si busara kwamba ni busara, ni busara za kishirikina basi. Anasema hapa tuna mzimu toka zamani unaitwa mwana wa mwana, walokuwa hawana waume wangapi washaolewa kwa mzimu huu, waloharibikiwa mambo yao, biashara zao hazitoki, tukiwapeleka hapo wanafanikiwa. Wakubwa wangapi wameomba majimbo mangapi mangapi kwa kuyataka wawe viongozi katika majimbo hayo, wamekuja omba hapa wamepata.